Tarehe 3 mwezi wa 7, tarehe ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa baada ya mechi ya awali ya watani wa jadi ambayo iliratibiwa tarehe 8 mwezi wa 5 kuahirishwa na baadaye sababu za hapa na pale zikajitokeza, hatimaye tarehe mpya ikapangwa na ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana, tarehe 3 Julai. Leo ndio imefika, muda mfupi kutokea sasa, takriban saa 2 hivi, watani wa jadi wanakutana katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam katika mechi yao ya marudiano Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara. Mechi ya awali timu hizi ziliishia kwa suluhu. Je, leo itakuwaje? Niko na mshabiki hapa wa klabu ya soka ya Simba, atajitambulisha kisha atatuambia anazionaje dakika 90 za mchezo wa leo.
Haya, kwa jina naitwa Shaibu Jafari Salmu, natokea hapa Pahamani Milingotini. Ni mshabiki au naweza nikasema ni mwanachama, maana sio mshabiki maneno. Mimi ni mwanachama halisi ambaye anaitendea haki kadi yangu. Kwa mchezo wa leo tarehe 3, nasema kwamba nina uhakika kwamba leo mwana utoporo analazwa chali. Naongewe kwa maana chama langu halina wasi, chama langu kwa timu ya Tanzania hapa saizi hamna wa kunisumbua kwa mnyama yule saizi jinsi alivyokuwa mkali eh? Kwa Simba ile Kaizer Chiefs kanifunga kwao, lakini hapa udenda ulimtoka. Sijui kaja Mwarabu kaliwa, Vita kaliwa, sijui nani wale wa Zimbabwe wale kaliwa. Nishindwe kumfunga Utopolo? Ah, Utopolo amekwisha baba.
Kumbukumbu zinaonyesha mara nyingi sana Simba na Yanga zinapokutana mechi haiamuliwi kwa kiwango cha timu husika, bali kuna matokeo ambayo wakati mwingine huwa yanajitokeza nje ya matarajio. Hilo nalizungumzaje?
Ili naweza nikalizungumzia kwamba kweli tunawaga tunatokea, ila kwa safari hii kwa tarehe 3 ya leo kwa mchezo unaochezwa tarehe saa 11 jioni, hapo paupo na makando kando yoyote, lakini leo kuliwa ataliwa tu.
Mechi ya mwisho mlikuwa na kikosi hiki hiki mlishindwa kupata ushindi mbele ya Yanga ambayo inaonekana ni dhaifu mbele ya Simba. Leo kipi ambacho kinakupa matarajio ya kuweza kupata ushindi ukilinganisha vikosi havina mabadiliko na mechi ile ya awali ya mkondo wa kwanza Ligi Kuu Bara?
Kwa mechi ya leo kinachonipa jeuri kwamba lile kosa alilofanya Onyango, najua leo kosa lile litarudia, na lingine lile lilichangia marefa tu, sababu ile haikuwa penalty sahihi. Yule nani wanamuita nani huyo Mkongo yule nani huyo mwenye riadha huyo Kisila Kisinda, ile kapigwa nje, ile kwa ujanja wake akajirusha kaingia kwenye boksi, refa kutokuwa na macho yake mabovu, basi akasema penalty. Onyango akasema hamna shida, hilo hii penalty amefaa kupewa, lakini mimi nikoja nitawalipa wana Msimbazi wenzangu. Naona kweli akaamua kusawazisha makosa yake, mambo yakatokea vile. Lakini kwa leo asitegemee kama litakuja kurudia lile la juzi. Shanifahamu? Ile ilikuwa tarehe ngapi sijui tarehe ngapi? Leo ni tarehe 3. Safari hii kwa siku ya leo nakwambia ukweli kwamba mnyama lazima hale damu leo.
Shukrani sana, ni mshabiki wa klabu ya Simba. Tukushukuru sana bwana.
Asante sana.
Naomba bwana usogee, tuko na mshabiki wa Yanga naye baada ya kusikia tambo za mshabiki wa Simba akiwa na matumaini ya kuweza kupata ushindi katika mechi ambayo inatarajiwa kuchezwa muda mfupi unaokuja. Bwana, ungeanza kujitambulisha afu ukatuambia mechi ya leo unaionaje tarehe 3 baada ya kuahirishwa ile ya tarehe 8.
Mechi ya leo naiona vizuri sana, na kwa jina naitwa Omar Zuberi au nite AKK mwanachama wa Young Africans. Yes, kadi nayo. Kadi nayo na mimi ndio mwanachama wa Young Africans. Nategemea ushindi leo upo, naenda kumuua Simba. Leo nategemea sasa ushindi upo, naenda kumuua Simba. Kama Simba haje kuolewa, haje kuuliwa na Yanga, leo ndo mwisho wake. Tunaenda kumzika kabisa. Kama tarehe 8 alikimbia, mara hii hatoki. Naenda kumfukia mie mwenyewe. Hii ndo Yanga. Mimi naipenda Yanga kuliko kitu chochote kile. Utanambia Yanga na Simba nichague vipi? Mimi nachagua Yanga. Maana Yanga ndiyo timu yangu. Mimi
Yanga timu yako, lakini katika performance ama katika kiwango chake kwa msimu huu ukilinganisha na Simba kuna tofauti kubwa. Simba wanatarajia kutangaza ubingwa kama watapata ushindi leo. Wamefunga magoli mengi, wamefungwa magoli machache. Ni timu ambayo ina performance nzuri. Labda hili nalionaje na wakati mkiweza kukutana na Simba ambayo Inatarajia kama itashinda tu mechi yake ya leo itangazwe kuwa bingwa kwa mara nne mfululizo.
Hilo mpaka saizi sijalishughulikia, lakini yategemea Simba kama atachukua ubingwa au ubingwa tukichukua sie. Simba akiuacha ubingwa, naamini kwa ubingwa wa mara hii tarehe 3, wakati tarehe 8 alikimbia, hii tarehe 3 amejileta. Najua wenyeji itakuwa wao au wenyeji sisi, wageni wao. Sasa kama wanachukua kombe la mara hii tarehe 3, na wacha wachukue. Ile life way sie tunalichukua.
Asante sana. Ni baadhi ya mashabiki wa vilabu vya Simba na Yanga, timu ambazo muda mfupi ujao zinataraji kuteremka uwanjani kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa sisi tuache dakika 90 ziweze kuamua baada ya pambano hilo, na hizi zikiwa ni mbwembwe za hapa na pale za baadhi wa mashabiki ambao wanajinasibu kuweza kupata ushindi katika mchezo wao wa siku ya leo.